Unajua, nchi yetu ni iko katika familia ya kimataifa na hatuwezi kukimbia majukumu zetu kama member wa the international community. Kenya imefanya sehemu yake na makubaliano tuliyofanya kati ya nchi yetu, nchi ya Somalia na UNHCR ambayo umeaguzia ni kwamba pale katika hizi makambi watu wasaidiwe kurudi makwao, lakini kurudi makwao sio kwa lazima, kwa hiari.
Ndio.
Na hiyo process ndio inaendelea. Hata jana katika mazungumzo tuliyokuwa nayo katika pale State Department ni kwamba tuko na wakimbizi zaidi ya 85,000 ambao tayari wako tayari kurudi kwao Somalia. Ile wanahitaji ni msaada wa vile watarudi kuanzisha maisha yao kule nyumbani na mambo kama haya. So na pengine nikueleze ya kwamba hivi majuzi Rais alitia sahihi sheria ambayo ni refugee bill ambayo itatusaidia vile ya kupambana na changamoto la wakimbizi pale Kakuma, pale Dadaab, kuhakikisha kwamba tuko na mbinu mpya ya kuweza kushughulikia jambo hilo lisiwe ni jambo ambalo liko pale kwa miaka sasa imepita 30. Na naamini ya kwamba sheria mpya na partnership mpya ambayo tunatengeneza na nchi kama Marekani itatusaidia kutatua tatizo hilo kikamilifu.
Naibu Rais, wakati uko hapa Marekani na habari kwamba unajua umekuwa kauli zako zimekuwa zikivuma zikigonga vichwa vya habari hasa nchini Kenya. Juzi ulizungumza kuna wanaotafsiri tofauti, lakini ni kama ulisema kwamba kuna njama za kuiba uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu nchini Kenya. Labda fafanua ni nini ambacho umekiona kinachoashiria kwamba kuna njama hizo, na kabla hujajibu niseme tu leo nimeona kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka Wafula Chebukati amesema atachunguza iwapo labda utapeana sababu ambazo umeona kwamba kuna njama hizo.
Katika Kenya kuna wale ambao wamesema waziwazi kwamba wako na njama ya kuiba kura.
Naam.
Sio ya kwamba ni ruma, wamesema waziwazi kwamba kuna hizo njama. Kuna pia wale wanaoshiriki katika mambo ya kutayarisha uchaguzi wamependekeza ya kwamba international community wazuiwe wasipatie IEBC ile support ya training ya equipment ambayo imekuwa ni kawaida kwa miaka yote. Sasa wanajaribu kuzuia international community eti kwamba msilete msaada wenu kusaidia IEBC. Kama uchaguzi huu utaenda kivingine, sisi tumesema tuko tayari kukubali matokeo ya uchaguzi. Wenzetu wa upande ule mwingine ambao wanajulikana historia zao kwamba hawajawahi kukubali uchaguzi, uamuzi wa wananchi wa Kenya, hawajatamka, hawajasema wasiwasi kwamba sisi tukiwashinda wako tayari kusalimu amri na kukubali matokeo ya uchaguzi na uamuzi wa wananchi wa Kenya.
Ndio.
Na ndio tunasema kila kiongozi, kila muwaniaji wa kiti chochote, hasa kiti cha rais, lazima aseme bila ya kusita ya kwamba yes, kwa sababu matatizo yote tumekuwa nayo katika uchaguzi wa taifa letu la Kenya ni wale watu ambao wakishindwa hawakubali matokeo ya uchaguzi.
Naam. Naam. Kwamba atakubali kwamba ameshindwa kama atashindwa. Ndio.
Wao ndio wanajiapisha, wao ndio wanazusha vurugu, wao ndio wanapanga maandamano, wao ndio wanapanga fujo.
Naam.
Na ni lazima kabla ya uchaguzi tuhakikisha kwamba kila mmoja wetu
Anakubali.
Amekubali ya kwamba
Tumalizie, nasikia muda wangu umekwisha, lakini lazima kuulize kwa haraka haraka.
Sema Bwana Muriithi.
Naibu Rais, kuna swala la leo ukizungumza umesema kwamba unatii sheria na kwamba mahakama za Kenya lazima ziwe huru. Nina swali moja tu, kwa sababu katika serikali ambayo umekuwa nayo, ambayo ni naibu rais, kumekuwa na swala la kutotii sheria ama maamuzi ya mahakama. Kuna swala la Miguna Miguna ambaye yuko Canada. Sijui katika serikali yako, labda unijibu tu kwa haraka. Katika serikali yako utamruhusu Miguna arudi nyumbani?
Miguna Miguna tutamrejesha nyumbani mara moja kwa sababu ni Mkenya.
Ndio.
Hajafanya, hana hatia yoyote, na hata kama ako na hatia yoyote aletwe nyumbani, kuna sheria ambayo atakabiliana nayo. Mimi sioni haja ya kuwa na wakimbizi wa kutoka nchi zingine Kenya.
Naam.
Na tuko na mmoja wetu Mkenya amefanywa mkimbizi kule Canada for no apparent reason.
Asante sana, shukuru sana Naibu Rais William Ruto kwa kuzungumza nasi hapa Sauti Amerika.
Shukrani bwana. Shukrani bwana Muriithi. Asante.
Asante sana.
Shukrani.
Kujua mengi zaidi kuhusu mahojiano hayo unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com.